Naam, kama unavyoona tumemaliza ibada yetu njema ambayo tulikuwepo mahali hapa FPCT Galilaya Temple, na tulikuwa tuna mtumishi wa Mungu Mzee Kennedy ambaye katufundisha somo zuri ambalo kwa kweli tunamshukuru Mungu tumejifunza mambo mengi. Twende tupate kumsikia mtumishi wetu wa Mungu ambaye ametuelezea somo zuri. Twende tupate kumsikia, usitoke mahali hapo.
Kujifunza thamani ya wokovu na faida zake. Thamani ya wokovu na faida zake. Mungu wetu ni mzuri sana, ametutengea kitu cha thamani. Sasa leo tunakwenda kujifunza thamani ya wokovu na faida zake. Unaweza ukajua thamani ya kitu lakini usiwe na faida nacho. Unaweza ukajua uzuri wa kitu lakini usiwe na faida nacho, au usiwe mnufaika. Mnufaika hata kama kikiuzwa anapata mgao. Mara nyingi ondoka duniani akiacha nyumba ile, yani familia na watu wengine, wale wanaitwa wanufaika. Sasa sisi ni wanufaika wa wokovu. Au ulishajua? Yawezekana unajua lakini unaona kama kitu cha ziada, lakini bado wewe umefanya hazina yako kuwa vitu vingine vinavyokuzunguka. Unaweza ukafanya hazina yako, uchumi wako ukafanya kuwa hazina. Unaweza ukafanya elimu yako ikawa kama vile ni kitu cha kutumainia. Unaweza ukafanya watoto wako wazuri wakawa ni sehemu ya kutumainia. Ukafanya nyumba yako nzuri ikawa ni mahali pa kutumainia. Tumejenga kanisa letu zuri, lakini hatuabudu jengo hili, tunamwabudu Mungu aliye hai. Ni mahali ambapo Bwana pachagua. Sisi tumejenga jengo hili ili tusinyeshewe na mvua kwa utaratibu tu wa kawaida, kwa sababu madhehebu ni mpango wa mwanadamu kwa ajili ya kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni taasisi kubwa ambayo ilitengwa au iliwekwa duniani kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza faida za wokovu au thamani ya wokovu na faida zake. Mara nyingi tumeona vijana wengi sana. Nimesema unaweza ukajua thamani ya kitu lakini usiwe mnufaika. Tunaona vijana wengi sana, naweza kuambia sisi bwana, mwaka huu kilabu yetu imefikia thamani ya bilioni 15. Hamjawahi kusikia? Lakini huyo sio mnufaika na utajiri wa kilabu ile. Mwingine anasema sisi mwaka huu tumesajili mchezaji mmoja kwa thamani ya bilioni 5. Kwa hiyo tunategemea kusajili mwingine kwa bilioni 7. Sasa tunamwangalia huyu anayetamka bilioni 12, bilioni 15 kwamba wao wamesajili, yani na yeye akiwemo. Maana yake sasa unajiuliza huyu ni mnufaika kweli na utajiri wa kilabu ile au sina kuaje? Kwa hiyo uzuri wa Mungu wetu, tunakwenda kujifunza thamani ya wokovu na faida zake. Maana yake sisi ni wanufaika. Toka Mungu alipoziumba mbingu na nchi, akamweka mwanadamu kwenye ile bustani ya Edeni, mwanadamu aweze kuitawala na kuitunza, ailime na kuitunza. Mwanadamu hakujua thamani ya kile alichokipewa na Mungu, na kwa kutokujua kile alichopewa na Mungu, adui akamnyang'anya. Wataalamu wa maandiko wanasema shetani alichukua umiliki wa mwanadamu juu ya dunia mikononi mwake. Yaani alishika kama kitu ambacho hakina thamani yoyote mikononi mwake, akapokonywa, akanyang'anywa. Mwanadamu akaingia katika anguko, ndipo shetani akapata nafasi ya kuweka matatizo unayoona hapa leo duniani. Yesu akaja duniani kwa ajili ya kuondoa changamoto hizo. Mapando yakapandwa, shida zikaingia duniani, umasikini ukaingia duniani, ukahaba ukaingia duniani, matatizo, kuchukiana kukaingia duniani, wivu na wivu, kuchukiana mtu na mtu, kumwonea wivu mtu, kutokupongeza mtu kwa kuwa amefanikiwa, vikaingia duniani, mtu kutokusamehe mwenzake vikaingia duniani. Dunia ikawa na matatizo kwa sababu tu aliyepewa thamani, aliyepewa kila kitu hakujua thamani yake. Sasa ni asubuhi ya leo, watumishi wa Bwana, tunakwenda kujifunza ili tusije tukapotea, ili tuweze kuwa wanufaika, tuchukue hatua za kumtaka Bwana tuweze kupata kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa hiyo wokovu ni lidude likubwa sana ambalo limesheheni mle ndani huduma mbalimbali ambazo zinamstawisha mwanadamu. Mwanadamu alipowekwa katika ile bustani ya Edeni, hayo yote hayakuwepo.
Changamoto za kusikia njaa, changamoto za umaskini na vitu vingine havikuwepo. Sasa maandiko yanasema Mungu alipoziumba mbingu na nchi, kabla hajamweka mwanadamu, aliketi kikao na baraza lake, akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu na kwa akili zetu, akatawale wanyama na vitu vyote vya duniani. Lakini Mungu alivyo mwaminifu, mwanadamu alipoingia katika anguko, kwa sababu ya Mungu anajua thamani ya mwanadamu. Mungu ndiye aliyekusudia mwanadamu awepo duniani. Sasa anaona anamilikiwa na watu wengine ambao hawajui thamani ya mwanadamu. Kikao kile kile kikakaa mbinguni, akasema sasa tumtume mtu ili akawaokoe wanadamu na dhambi zao. Maandiko yanasema ilitolewa tangazo, hakuna aliyeweza kunyanyuka kusema kwamba nitume mimi. Watu wanyamaza kimya. Malaika hakusimama na watu wengine wote hawakusimama. Kwa nini? Si kwamba hawakusikia tangazo lile. Kwa nini? Si kwamba hawakujua kazi wanayokwenda kuifanya. Walijua ukubwa wa ile kazi, walijua ukubwa na wa adui yule aliyekuwa tayari ameshachukua umiliki wa mwanadamu. Maana shetani alijitandaza hapa duniani, akawa anamiliki kila kitu. Kwa hiyo waliogopa kazi ile, ilikuwa ni kubwa sana, haikuwa kazi rahisi sana. Yesu mwana wa Mungu aliye hai akasimama. Kwa sababu alisimama, Yesu ni nafsi ya Mungu. Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni nafsi tatu zote zinazotengeneza kitu kimoja. Yesu ni mamlaka, Roho Mtakatifu ni utendaji. Wote walikaa kikao hicho, kikao kikiongozwa na Mungu mwenyewe kama mwenyekiti wa kikao kile, kama vile alivyoendesha kikao kile mara ya kwanza wakati wa kuumba dunia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa mara nyingi sana tumekuwa tukiona, ili uweze kunielewa vizuri, tumekuwa tukiona taasisi za duniani. Kuna taasisi, nimesema wokovu ni taasisi kubwa, ambayo taasisi hiyo ndani yake kuna huduma zote. Kuna huduma za kifedha, kuna huduma za chakula, kuna huduma za heshima, kumstawisha mtu. Kwa hiyo tuje kwenye taasisi tu za duniani kwanza, halafu tumalizie. Kwanza kabla tujaenda mbali, tusome ile Waibrania 2:3. Tusome ile kwanza Waibrania 2:3 ili tuweze kuelewana kidogo pale.
Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema, sisi je, tutapataje kupona tukipuuza wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliomsikia.
Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Bwana. Mwandishi wa kitabu anauliza, sisi je? Ni swali lililokuwa linauliza, linataka majibu kwa wanaoulizwa. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Biblia yangu inasema wokovu mkuu namna hii. Hawa wanaoulizwa swali na huyu muuliza swali alikuwa anajua wokovu ni kitu cha namna gani. Mara nyingi sana hapa duniani tuna kitu kikubwa sana ambacho tumekuwa tukiona. Kuna mashirika ya kimataifa ambayo mashirika yale yanatoa huduma, mfano mahali penye majanga au katika nchi ambazo zina migogoro. Kuna shirika moja la Umoja wa Mataifa. Shirika hilo ni kubwa sana. Sasa linapokuwa linatekeleza majukumu yake, wanaunda timu. Ile timu inaenda mahali ambapo pana uhitaji. Ile timu inakuwa mle ndani ya shirika lile, unakuta kuna idara inayohudumia maji, yani kuhakikisha wale wasirika hawakosi maji. Kuna shirika mle ndani, kuna taasisi mle ndani ndogo, unakuta inahudumia upande wa elimu, kuhakikisha wale watoto waliokumbwa na vita wasikose elimu. Unakuta mle ndani kuna taasisi inayohudumia watu wa afya. Unakuta mle ndani ile taasisi inahakikisha kuhakikisha usitawi wa maisha ya watu, usitawi wa afya za watu. Maana yake madawa hayakosi hospitali, madaktari na watu wengine. Unakuta kuna taasisi nyingi sana zinazohudumia, zinasimamia ustawi wa jamii ndani ya shirika la Umoja wa Mataifa.
Sasa hilo ni shirika la kidunia. Sasa mwandishi anaposema kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, anamaanisha nini? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Mwandishi anakuwa ameshaona kwamba usipojiunga na taasisi hii hutaweza kufikia malengo yale ambayo Mungu amekusudia wewe uweze kupokea. Utakosa huduma za kiafya, utakosa huduma za chakula, utakosa vitu vingi. Sasa mwandishi anauliza, nataka kujua, wewe usipojali wokovu, ndugu yangu, wewe unategemea wapi? Wapi pengine ambapo pana uwezo na ukamilifu kama huu? Wokovu mkuu, anaposema wokovu mkuu, kwa wale watu wakuu wa idara watanielewa. Mara nyingi tunaposema mkuu, mfano kwa ngazi ya wilaya kuna mtu anaitwa mkuu wa wilaya. Yaani huyo ni mkuu kwenye ile sekta yake ile, maana yake juu yake hakuna mkuu wa wilaya mwingine, labda aende pale mkuu wa mkoa. Sasa huyu ni mkuu wa wilaya, ana mamlaka ya kubadilisha chochote kila kitakacho, maana taasisi zote ziko chini yake. Sasa tunapokuja kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa ni mkuu wa mkoa, maana yake juu ya mkoa hakuna mtu mwingine, aidha labda rais aje pale ndiye anayeweza kukalia kile kiti anachokalia mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ndani ya mkoa mzima yeye ndiye mkuu wa mkoa, anaweza akapanga chochote kile anachokitaka, kwa sababu yeye ndiye anayeongoza kikao cha kamati ya ulinzi na usalama kimkoa. Anaweza akasema basi saa kadhaa tufanye 1 2 3, hakuna anayeweza kubisha. Sasa kuna rais ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama Tanzania, naye si mwingine ni Samia, rais wetu. Huyo ni amiri jeshi mkuu. Unaona kuna neno kuu. Kila kitu nilichokitaja kina ukuu, kila kitu nilichokitaja kina mamlaka makuu. Maana yake hakuna mwingine anayeweza kubatilisha kila alichokisema mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunatafuta neno hili analosema, je, sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Maana yake nje ya wokovu hakuna maisha, nje ya wokovu hakuna familia, nje ya wokovu hakuna amani, nje ya wokovu hakuna huduma nzuri ya maji, nje ya wokovu hakuna akili zilizotimamu, nje ya wokovu hakuna digrii nzuri inayoweza kusawisha familia yako, nje ya wokovu hakuna utajiri unaoweza kuleta ustawi wa watoto wetu, wa familia zetu. Lakini kwa kutokujua, watu wengi wanafikiri tunapohubiri maneno kama haya, labda kufika kwenye ibada kama leo, labda ni ziada tu, ana kitu kingine. Sisi hatuna kitu kingine. Ndio mwandishi anataka apewe majibu. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Nimesema kwenye yale mashirika, anaposema mkuu, wokovu mkuu, maana yake mwandishi huyu anajua chanzo cha wokovu huu. Chanzo cha wokovu huu ni mikakati au taasisi iliyotokana na kiti cha enzi. Mungu mwenyewe ndiye aliyetoa kitu hiki. Kwa hiyo anaposema wokovu mkuu namna hii, maana yake hakuna kingine kilichoko juu ya wokovu wala kinachoweza kubadilisha malengo ya wokovu. Chochote kile ambacho kiko duniani kinategemea ili kiweze kusimama vizuri na kutoa matokeo mazuri, kinahitaji kupokea wokovu mkuu namna hii ambao umetoka kwenye kiti cha enzi ukilenga kustawisha maisha ya watu, maisha ya familia zao, maisha ya watoto wao, maisha ya huduma zetu, maisha ya nafasi yoyote ile ulionayo, iwe ni shuleni mwanafunzi, unahitaji kupokea wokovu mkuu namna hii ili uweze kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Maana maandiko yanasema kila waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu, nao ni warithi. Kwa hiyo sisi ni wanufaika na wokovu huu. Sasa kuna taratibu nyingi, watumishi wa Bwana. Hata kwenye mamlaka za kidunia tumesema anapochaguliwa mkuu wa Umoja wa Mataifa kuna kuwa na kitu ambacho watu wanaweka viwango. Wanaangalia kwa, je, huyu mtu anayechaguliwa kuwa labda kuwa kiongozi labda wa kidunia kuendesha taasisi hii, anawekewa utaratibu, yani anawekewa kama interview, wataalamu wa mambo wanamhoji, Wanaofikiri kuwa wanajua, anajielezea namna anavyoweza kufanya kazi ile. Lakini changamoto kubwa sana, yeye kwa sababu ni wa dunia, sisi tunaamini katika mambo ya rohoni sana. Anatoa CV zake pasipo kudhibitisha kile anachokisema. Mfano, unaweza ukasema wewe ni dereva mzuri, lakini unajieleza tu kwamba na sifa 1 2 3, lakini hakuna aliyewahi kuona unaendesha gari. Unaweza ukasema kwamba mimi na uwezo na ujuzi wa kuwa daktari mzuri tu, ukajielezea mbele za watu. Sasa unajieleza kwenye ile kamati ambayo ni ya kidunia, ambapo sasa utatoka pale kwenda kutoa huduma kwa watu. Wale watu unaojieleza kwa wale watu unaokwenda kuwapa huduma, hujieleze kwao, unajieleza kwa wale wengine ambao watakao kupitisha. Ndo watu sasa tuanze kuona sasa utendaji wa huyu mtu. Lakini kwa Mungu wetu inakuwa ni tofauti kidogo. Mungu wetu anaingia kazini moja kwa moja, anajitambulisha mwenyewe kwa vitendo na kwa kazi anazozifanya. Sisi kwenye shughuli zetu kule, mimi ni mfanyabiashara, mtumishi wa Bwana Alexander, sisi kule huwezi ukatuletea karatasi za darasani ukatuambia kwamba nimefaulu kwenye biashara. Kwa kweli hapo kanakuwa ni changamoto kidogo, hatuamini katika hayo, kwa sababu 90% ya wafanya biashara wengi hawajaenda shule, wamesoma elimu za kawaida. Nasema haya kwa sababu na mwaka 20 niko kwenye biashara, nimekutana na wafanya biashara wadogo, wakubwa na kila saizi, wa mikoa na hata wa kitaifa, wa wilaya, wa kijiji, wote nimekutana nao. Nimekuwa nikifanya tafiti nyingi sana. Simaanishi kwamba elimu haina kazi kwenye biashara. Naheshimu sana elimu, na ndio maana kwenye maisha yangu kati ya kitu kinachotumia fedha nyingi sana ya mapato yangu ni elimu. Toka napata mtoto wa kwanza nilitumia fedha nyingi sana. Kwa hiyo ninaonesha kwamba namna gani ambavyo nasema kitu ambacho mimi nakiheshimu na kukubali. Lakini tulipopata uhuru, watumishi wa Mungu mnisikize vizuri, tulipopata uhuru yapata kama miaka 60 au 50, si ndio baba? Sasa miaka 60 50 tulipopata uhuru ndipo tulipoanza kujitafuta. Tulianza kujitafuta wenyewe. Kwa hiyo kwa sababu hatuwezi tukasubiri kwamba watu waende shule, watu kulingana msukumo wa kutaka mabadiliko wakaingia kwenye uchumi. Ndio maana asilimia kubwa ya wasomi wengi wasomi waliopo sasa hivi ni bahati tu wachache, lakini wengi wamesomeshwa na wazazi ambao hawajaenda shule, kwa sababu walipoingia kule walikutana na changamoto zinazowataka wawe na elimu. Kwa hiyo utakuta wamesomesha sana kwa sababu tu wanajua umuhimu. Sasa nimesema kule kwetu huwezi ukaleta CV. Hata kama una CV inabidi uwe mpole utusikilize sisi tunakwendaje, kwa sababu tunaamini hivi. Unaweza ukasoma darasani kwamba nikifanya kazi mwezi mmoja nitakuwa na kipato hiki, au naweza nikaenda Iringa nikachukua maparachichi kila tenga moja nikapata 100,000 moja. Kwa hiyo matenga 10 labda ni milioni 1. Huo ni mfano, labda milioni 1. Nikitoa kodi zote za serikali, maushuru na vitu vingine, labda nitabaki na shilingi 500,000. Tayari sasa wewe kwenye karatasi ukaweka ukafunga hesabu ile. Kwa hiyo ikibaki 500,000 nikipiga tipu zangu 10, maana yake hapo na milioni ngapi? Na milioni 5. Tayari huo ni ufaulu mzuri tu kwenye mahesabu ya biashara. Lakini sasa unasahau kwamba unaweza ukalangua maparachichi ukapeleka sokoni ukakuta yamemwagwa mengine mazuri kuliko yale ya kwako. Baadaye kupata faida 500,000 ukakosa hata mtaji ukafia kule. Hivyo vitu sidhani kama vinaandikwa. Au unaweza kurangua maparachichi hayo, mvua ikanyesha, gari tunaona mara nyingi sana masemi yanakata barabara, gari zinakwama pale, yakaivia pale, yote yakapotea. Sasa sisi tunaamini hivi, aliyefaulu vizuri, sisi tunavyoamini, mtusamehe kwa sababu tunaamini hivyo, aliyefaulu vizuri ni yule aliyeingizwa kwenye vitendo akafanya kitu kikaonekana, ndiye tunasema kweli hakika huyu bwana amefaulu vizuri. Sio katika, tunasema katika vitu ambavyo havionekani na wala havishikiki. Kwa maneno tu na kusema, sisi huwa hatuamini, kwa sababu nimesema 90% ya wafanya biashara kama wako hapa wanaweza wakaniunga mkono, hawajaenda shule wengi, labda hawa kina Mona wengine waliosomeshwa na wazazi wao. Wao Wamebahatika kuwa na kitu kama hicho, lakini kwa aliyeanza mwenyewe wengi iko hivyo. Sasa tunaendelea na somo letu, watumishi wa Bwana. Sasa tumeona dunia inaamini mitihani isiyo ya vitendo. Tumeona namna gani watu wanavyofanya usaili, watu wanavyochaguliwa. Ni mitihani tunaandika, lakini hauko kwenye matukio. Sasa tunaposema sisi, je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Yesu alipokuja duniani, yeye alijitambulisha kwa vitendo. Yesu hakuwa na maneno matupu. Yesu hakuwa mtu anayesema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, mkiniteua mimi nitafanya, mkifanya hivi mimi nitafanya. Hapana. Yesu alijitofautisha tofauti sana na wanadamu. Mitihani yake yote ilikuwa ni kazini. Yesu alirejesha amani mahali ambapo hapana amani. Hakusema kwamba nitakuja kesho. Yesu alipokutana na wenye shida alitatua shida yao pale pale. Tutakwenda kuona mifano. Yesu alipokuta mahali ambapo watu wamekata tamaa, Yesu aliingiza mkono wake, wale watu wakawa na nguvu tena. Huyu ndiye Yesu tunayemhubiri asubuhi ya leo, aliyeingia kazini kwa vitendo, aliyeingia kazini si kwa kusema nitafanya kesho. Yesu aliyekuja duniani kwa mpango mkakati wa kukamilisha wokovu ule ulioundwa na makamanda watatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote wakaingia kazini, wakachapa kazi, kazi kaonekana. Yesu akasifiwa kila kona, Yesu akashangiliwa kila kona. Matendo yake yalikuwa ni makuu, hakuna aliyeweza kufanya kama alivyofanya Yesu. Ndio maana tuko mahali hapa sana, hatupotezi muda. Mimi ni kati ya watu ambao wanatafiti kitu kabla hawajafanya. Wokovu nimeutafiti kwa miaka mingi kabla sijaingia. Nikagundua kwamba ibadani au kanisani ni mahali salama sana kuliko mahali pengine popote. Kwa hiyo asubuhi ya leo nakusihi uone wokovu kuwa ni kila kitu. Nimesema ni kidude kikubwa sana ambacho kimesheheni huduma zote. Kama unataka mke, yuko kwa Yesu. Kama unataka mchumba, yuko kwa Yesu. Unataka kazi, iko kwa Yesu. Unataka chochote kile, unataka amani, iko kwa Yesu. Unataka faraja ya kweli ambayo sio ya kinafiki, iko kwa Yesu. Maana yeye akisema hakuna mwenye mamlaka mwingine aliye juu anayeweza kusema kwamba hapana, pangua mipango hii na hiki na hiki, weka kule, weka kule. Mara nyingi sana tumekuwa tukiona mamlaka za kibinadamu, mnaweza mkapanga jambo mkazimia, na wewe labda umependelewa kwa namna fulani au umepata mgao kwa namna fulani, lakini akaja mwingine akasema hapana, huu mpango inabidi ufumuliwe, labda huu mradi uondoshwe, huu mradi labda urudiwe upya. Kwa hiyo unakuta kama wewe sasa ndio ulikuwa mnufaika pale, wanaanza mwanzo. Lakini Mungu wetu ni tofauti na wengine wote. Sasa tutakwenda kuangalia, watumishi wa Bwana, tutakwenda kuangalia kwa haraka sana, naona muda umesonga sana. Tutakwenda kuangalia Yesu alifanya nini alipokuwa anajitambulisha kwa wanadamu. Yesu alifanya nini? Kama kila kitendo wanachokifanya watu wanapotaka madaraka makubwa, kujielezea, kutoa CV zao na vitu vingine, Yesu alitoa CV zake kwa namna gani? Yesu, tunasoma hapa kwamba Yesu alipoingia idara ya macho, akapiga hodi kwenye idara ya macho, kwa sababu aligusa zile huduma muhimu zinazosumbua watu. Yesu akaingia idara ya macho, akakutana na mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Tusome kwa ufupi sana, maana muda umeenda sana. Tusome ile Marko 10:48. Yesu alipokuwa anajitambulisha yeye kuwa yeye ni nani, yeye anafanya kazi gani, yeye ni mtu tofauti na wale wengine waliopita, yeye ni tofauti na mitume na manabii, yeye ni tofauti na wasomi wote wa nchi, yeye ni tofauti na matajiri wote tunaowaona, yeye ni tofauti na watu maarufu wote tunaoona. Alipokutana na mtumishi na mtu huyu anaitwa Bartimayo. Karibu mtumishi wa Bwana.
Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 48, Biblia inasema, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Amen. Natosha mtumishi wa Bwana. Tunaona kazi aliyoifanya Yesu. Aliingia moja kwa moja kwenye vitendo. Akakutana na mtu mmoja anaitwa Bartimayo.
Bartimayo alikuwa ni kipofu toka kuzaliwa. Wazazi wake hawakusubutu au walijitahidi kwa namna yoyote, maana macho yalikuwa yamekufa. Nafikiri kwa madaktari mnaweza mkaniunga mkono kwamba aliyezaliwa kipofu maana yake hana namna yoyote ile ya kurudisha uhai wake wa yale macho yake. Sasa kwa mwanadamu ilifanyika hivyo, lakini Yesu akarudisha uhai wa macho ya Bartimayo. Wazazi wake, wale wazazi wana akili sana. Wale wazazi walifunuliwa sana na Mungu. Wale wazazi wake hawakumweka ndani. Wakasema kwa kuwa imekuwa hivi basi, wakatafuta namna gani anavyoweza kuleta mchango mezani. Kwa sababu kila mtu aliyezaliwa pale kwenye familia yako, hakikisha unakuwa ni sababu ya kuongeza mchango pale nyumbani. Kwa sababu kiuchumi tunaamini hivi, ukiwa na watu wengi, mikono mingi inayokula, halafu ukawa na mikono michache inayotenda, yani badala ya uchumi kuongezeka, uchumi unadidimia. Huo ni uchumi wa familia. Una watoto wengi sana, lakini wengi hata shamba hawaendi. Wanaenda shamba wawili, wanaokula ni watu 12. Kitaalamu, kiuchumi, maana yake hapo kutoka inakuwa ni kazi. Lakini wazazi hawa wakawaza kitu tofauti. Wakasema kwa kuwa huyu sasa amekuwa hivi, basi tumpeleke lango kuu. Alitengwa lango kuu lielekeayo Yerusalemu, lenye mapito ya watu wengi sana. Kwa yeye Bartimayo kila anayepita alikuwa anaomba fedha kwake. Lakini kitu cha tofauti sana enda haraka kwa Bartimayo. Bartimayo alijua ni mkutano mkubwa sana unaopita, lakini Bartimayo akawa na akili ya kutofautisha mikutano iliyo na Yesu na mikutano isiyo na Yesu. Hapo ndipo wanadamu lazima tujue ni kundi gani ambalo tunaingia. Je, lile kundi na Yesu? Je, lile kundi litakusaidia kwa namna gani? Bartimayo akafanya uchaguzi. Walipita watu wengi sana, wapambe walipita, wengine wakamzuia. Kama vile tunavyojua wapambe wanakuwa ni kwenye mkutano, kuna wanaokaa mbele, kuna wengine wanakaa katikati, kuna wengine wanakaa nyuma. Ila yule anayekusudiwa kwenye mkutano ule anakaa katikati. Kwa wale waliotangulia walionyesha kama vile sasa wanampenda Yesu zaidi. Yaani wanamtakia iliyo mema Yesu zaidi. Kumbe Yesu anavyofikiri sivyo mwanadamu anavyofikiri. Kwa Bartimayo alipopelekwa pale kwa Yesu, swali la kwanza Yesu akamuuliza, unataka nifanye nini? Anamuuliza swali wakati anaona ni kipofu. Si kwamba Yesu alikuwa hajui, lakini Bartimayo akasema nataka kuona. Bartimayo angeweza kuomba fedha, Bartimayo Yesu angempa. Bartimayo angeweza kusema Bwana, nataka hata kibaskeli niwe nakiendesha, niwe natoka hapa nilipo, sio nisubiri kukokotwa au kubebwa. Yesu angempa. Lakini Bartimayo akachagua uchaguzi ulio sahihi. Bartimayo alitofautisha Yesu na watu wengine tofauti sana duniani. Akajua hakika tatizo langu la miaka mingi lazima hapa liondoke, kwa sababu huyu Yesu Mnazareti, mwana wa ni rehemu Yesu mwana wa Daudi. Ilikuwa ni heshima sana, majina yenye heshima kwa mtumishi wa Mungu, kwa Yesu. Kwa hiyo pointi yetu hapa ni kitu gani? Naweza nikasema neno mengi sana, lakini pointi yetu ni kwamba Bartimayo alipofikishwa mbele ya Yesu alifanya uchaguzi sahihi. Na mara nyingi sana tunafia kwenye uchaguzi, mara nyingi sana tunafia kwenye mazoea. Angelemewa sana na kusema ngoja nikusanye mapato ya fedha hizi, lakini angebaki kuwa na ulemavu wake wa macho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa tuwe makini sana tunapofanya mauchaguzi yanayotupa maslahi yetu. Kwa hiyo hii ni sifa ya kwanza ya Yesu, namna alivyojitambulisha kwa watu kwenye ulimwengu wa dunia hii, akajitambulisha kwa vitendo na sio kwa maneno. Basi tunatazama lingine, Yesu akakutana na mama yule, hiyo hatutaisoma. Akakutana na mama yule aliyekuwa na changamoto ya kutokwa na damu kwa miaka mingi. Mama yule alikuwa hata naona aibu, kwa sababu nyakati zile ulikuwa huwezi kuchangamana na watu wengine. Lakini mama yule akatumia akili nyingi sana, akasema hakika hata kama iko hivyo basi mimi nitakwenda kuligusa pindo la Yesu nipate kupona. Yesu akasikia, Yesu akamponya. Mama yule alitumia uchaguzi ulio sahihi na akapanga mipango mizuri. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa uwe makini sana ni kupanga matumizi ya akili Mungu aliyokupa, ni kupanga matumizi ya elimu Mungu aliyokupa, ni kupanga matumizi ya fedha Mungu aliyokupa, ni kupanga matumizi ya nyumba aliyokupa. Juzi tukasema kwamba unaweza Mungu akakubariki ukawa na nyumba nzuri, lakini ukawa ni mchelewaji kwenye huduma kwa sababu bado una deki, una vyombo vingi, sijui wewe umebarikiwa na nini, una deki deki, unatumia vibaya ile mali Mungu aliyokupatia. Kwa Kwa uwe makini sana, unaweza ukapata mume mzuri. Sasa badala ya kusema sasa mshauriane kuongozana kwenye huduma vizuri ili uweze kukaa vizuri, ukawa ni sababu ya kuto kumpa fursa ya kufanya huduma, au wewe ukawa ni mtu wa kumwabudu kila wakati, kumwangalia angalia kila wakati, ukakosa, ukafanya uchaguzi usio sahihi, uchaguzi unaokuletea hasara. Mama huyu akatumia akili nyingi sana. Alikuwa anakutana msafara unaenda hivi, yeye alirudi kinyume nyume. Wataalamu wa maandiko wanasema alirudi kinyume nyume. Sijui ilikuwa inamaanisha nini, sijui. Lakini akagusa pindo la Yesu. Alifanya kila linalowezekana. Maana kwa utaratibu tu wa kawaida, watu kama wanakuja, ukienda hivi wanaweza kukuzuia. Lakini ukiangalia huku unasogea, tunashukuru shamsogelea na mtu aweza kushtukia. Kwa aligusa tu pindo la Yesu, yule mama akapata kupona dakika ile ile na saa ile ile, kwa sababu tu amefanya uchaguzi sahihi. Kwa hiyo tunapojifunza kwamba je, sisi tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Muuliza swali, anataka tufanye uchaguzi wa kujali. Tuwe na moyo wa kujali, tuwe na moyo wa kujua thamani ya wokovu. Sasa tunakwenda haraka haraka ili tuangalie, sitapoteza muda hata kidogo, ili tuangalie ile tunakwenda kuangalia Yesu alipokwenda kwa mama yule. Tusome ile ili tupate maana nzuri. Luka 15:22 ili tuweze kuangalia.
Luka sura ya 15 mstari ule wa 22, Biblia inasema, lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora.
Sorry. Soma ile Marko 2:3. Marko 2:3.
Marko 2:3, kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema, wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Mstari wa 4, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kulivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupoza. Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia.
Amen. Amen. Natosha mtumishi wa Bwana. Watumishi wa Bwana, tunaendelea kuangalia kazi alizozifanya Yesu, akimaanisha kujitambulisha kwa wanadamu. Ni kazi gani alizozifanya Yesu? Tumeona kule duniani wanajitambulisha watu nje ya shughuli. Mara nyingi sana inakuwa hivyo. Lakini Yesu tunaona hapa sasa ilikuwa ni idara ya mifupa. Watu wale wakagundua, sijui ni familia yake, sijui ni watu gani, kwamba Yesu yuko mahali pale. Wakambeba yule aliyekuwa amepoza kwa miaka mingi sana, alikuwa hawezi kusimama. Yaani maana yake alikuwa hawezi kujishughulisha na shughuli zake za kila siku. Yesu, watu wale wakafika pale, wakaona sasa mlango hawawezi kupitisha, sijui ilikuwa ni machela, sijui ilikuwa ni kitu gani, kwa sababu watu walikuwa wengi sana kwenye ule mkutano. Lakini wale watu wakapata akili, wakafanya uchaguzi sahihi kwamba pana, sisi ngoja tutoboe dari ili tuweze kumshusha. Kwanza watatoboa dari, watapita juu, halafu watamshushia pale pale Yesu alipo. Unaona kilichofanyika? Walifanya uchaguzi sahihi unaowaletea faida kwa lile kusudi walilokusudia. Watu wale walifanya vile, na Yesu akawa amemponya kijana yule, na yule kijana akatembea, akaondoka, akaendelea na maisha yake. Hiyo ndiyo CV ya Yesu wetu, kujitofautisha kati ya manabii na mitume wengine wote, kati ya watu wa dunia na yeye. Alifanya vitu ambavyo haviwezekani.
Yule alikuwa amepoza, maana yake kitaalamu alikuwa haiwezekani tena kusimama kama ilivyokuwa kwa Bartimayo. Yesu alishughulika na vile vifungo ambavyo vilizuia wanadamu wasiweze kuwa na furaha aliyoikusudia alipomweka mwanadamu hapa duniani. Maana maandiko yanasema Mungu akawaweka katika bustani ya Edeni. Kila wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwa anatembelea. Wale watu hawakuwa na maradhi, wale watu hawakuwa na njaa, wale watu walistawi, wale watu walikuwa wenye furaha, wale watu hawakuwa na matatizo kama haya. Kwa mpango wa wokovu ulileta huduma ambazo zinaleta ustawi, zinarudisha kila ambacho kimepotea, kila ambacho ilikuwa ni haki yako lakini adui amekiondoa. Yesu ndiyo kazi aliyoileta duniani. Ndio maana akajitofautisha tofauti na wengine wote waliopita. Alipoingia kwenye idara ya mifupa akafanya operesheni ya muda mfupi sana isiyo na gharama. Kwa Yesu ni pazuri sana. Kwa Yesu hakuna gharama yoyote ile, wala hakuna ngurumo wala mitetemo. Unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, au kuamini na kujua kuwa ninahitaji si mimi niwe mnufaika na wokovu huu. Nimesema unaweza ukawepo au ukajua thamani ya kitu lakini usiwe mnufaika. Pointi yetu hapa ni kwamba tujue thamani ya wokovu na tuwe wanufaika. Tuone wokovu unavyofanya kazi kwenye maisha yetu. Tusiwe watu wa kutembea kwa hofu na mashaka, na tusiingize wokovu, yani kwenye wokovu tusiingize mguu tu halafu kiwiliwili chote kikabaki kutegemea watu wengine wasio na nguvu wala uwezo. Tusiwe na mashaka. Kinachotesa watu wengi sana, madhara ya kutokutegemea wokovu, madhara ya kutokuamini wokovu, au madhara ya kutokujua thamani ya wokovu, huingia hofu, mashaka, wasiwasi na kufanya kazi ya Mungu kwa maringo. Lakini right, ukijua kwamba thamani ya wokovu umesheheni kila kitu, hutakuwa mwoga, hutakuwa na wasiwasi, hutahesabu kwamba nimefanya sana jana, hutahesabu kwamba toka tutoe michango, hautahesabu kwa sababu najua huyu unayemtolea ndiye sababu ya afya yako ulionayo. Lazima ujue kwamba huyu unayemfanyia kazi ya Mungu ndiye sababu ya yeye kukupa watoto, ndiye sababu ya yeye kukupa hiyo kazi na kukupa kipato. Kwa hiyo tunahitaji sana kujua thamani, watumishi wa Bwana. Tujue thamani ya wokovu, tujue thamani na malengo ya wokovu. Kilichomleta Yesu duniani ni kuja kuharibu zile kazi zote ambazo zisababishwa na adui. Kwa hiyo Yesu anaendelea kufanya kazi yake pale. Yesu akaendelea kufanya kazi yake pale. Tukisoma ile Luka 7:11. Luka 7:11.
Luka 7:11, Biblia inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
7:11, tuangalie pale kwa haraka haraka.
Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wengi mjini walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea kote katika Yudea na katika nchi zote za karibu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana.
Amen.
Nimesema Yesu alijitofautisha. Alijitofautisha, kazi zake zilitofautiana sana na kazi za wanadamu. Yesu katika kufanya huduma zake akapita katikati ya lango la Naini, akakutana na maiti aliyekuwa amefiwa. Aliyekuwa amefiwa alikuwa ni mama mjane. Tunaposema mama mjane, watumishi wa Bwana, maana yake Biblia inasema alikuwa ni mtoto huyo huyo mmoja, na hata huyo ameondoka duniani, na huyo mama alikuwa mjane. Yawezekana umri ulikuwa umeshaenda. Sasa piga picha tu, mama huyo alikuwa na uchungu wa kiwango gani? Mama huyo alikuwa na machozi ya aina gani? Mama huyo alikuwa anaongoza na watu waliokuwa wamebeba mwanaye. Kulikuwa na watu wengi sana.
Kama kawaida tunavyojua, kuna watu waliobaki nyumbani kwa ajili ya kupika chakula cha msiba ule, kuna watu walioongozana nao. Mara nyingi tunaona vijana wanakuwa shupavu sana kwa ajili ya kwenda kumsilimu mwenzao, lakini uwezo wa lile kundi halikuweza kumsaidia mama yule. Uwezo wa wale watu pamoja na kuwa na vijana wengi hawakuweza kumsaidia mama yule, wala hakuna aliyeweza kuguswa toka ndani. Alikuwa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyekuja kwa ajili ya kuondoa uchungu na mateso na matatizo ya watu. Hakuna mwingine yoyote yule anayeweza kukurudishia furaha iliyokuwa imeondoka. Kulikuwa na makundi mawili. Kulikuwa na kundi lenye furaha ambalo Yesu alikuwa katikati ya kundi lile. Wale watu walikuwa wakirukaruka na kushangilia. Wale watu walikuwa wakimsifu Mungu kwa matendo makubwa aliyokuwa amefanya huku nyuma. Wale watu walikuwa na tumaini kubwa, maana wale watu waliamini wakiwa na Yesu hakuna chochote kile kinachoweza kuwagusa. Lakini kulikuwa na kundi lingine ambalo lilikuwa ni la machozi na majonzi. Watu wale walikuwa wakilia. Mama yule alikuwa na uchungu ndani, lakini kati ya lile kundi la yule mama hakuna aliyeweza kumsaidia. Yesu walipokutana pale, Yesu akaamuru maiti ile ishushwe. Wale watu wakaingiwa na mshangao, wengine wakaingiwa na hofu, maana kwa kanuni ya kawaida hakuna anayeweza kusimamisha maiti inapokuwa inasafirishwa, hata kama ni msafara wa msiba, hata kama sijui kama wanaojua itifaki wanajua, mara nyingi sana ule msafara ile inaheshimiwa sana, lakini wakakutana na kitu cha ajabu sana ambacho maisha yao hawajawahi kukiona. Maiti yule akashushwa pale, akasema liweke jeneza pale. Yesu namkubali sana, Yesu nampenda sana. Unajua ukifanya kitu ambacho na uhakika nacho, kwa sababu yeye alikuwa ni mamlaka kamili, hakuna wasiwasi kwamba atashtakiwa, hakuna wasiwasi kwamba atazomewa, hakuna wasiwasi kwamba atatupiwa mawe, hakuna wasiwasi kwamba shughuli zake zitakatizwa kwa sababu amevunja taratibu. Alivunja taratibu za kawaida kwa ajili ya kumsaidia mama yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji sana kumuelewa Yesu. Tukishamuelewa Yesu wetu, halafu tuwe na furaha na Yesu wetu. Tutakapokuwa na furaha na tumaini, ndipo tutaongoza kundi linalokwenda kuwasaidia wale watu ambao wako kwenye huzuni. Hatutakiwi sisi kuungana na wale watu wenye huzuni, hatutakiwi kabisa hata kidogo. Sisi tuwe ni chachu ya kwenda kuwasaidia wale watu wasio na matumaini. Wapo watu wengi sana, nimesema elimu haiwezi kukusaidia. Ifanye kuwa wokovu iwe hazina yako. Watu wengi sana wanasumbura na vitu vidogo vidogo kwa sababu ya kutokujua siri hii. Sasa sisi hatuwezi tukatoka wakati sisi wenyewe hatujakubali. Sisi wenyewe hatujamkubali Yesu. Sisi wenyewe hatumwamini Yesu. Sisi wenyewe hatukubali matendo makubwa ya Yesu. Sisi wenyewe hatujakubali kuungana pamoja na Yesu. Tutawezaje kuwashawishi wale watu? Ndio maana sisi baadaye ya sisi kuwashawishi wale watu wanatuvuta. Unakuta mtu anatoka kanisani anakwenda kusimulia mambo yasiyo mazuri yanayohusu kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba 1 2 3, maana yake huyo sio mfuasi na huyo mtu maana yake anahitaji kuungana pamoja kama hawa watu walivyokuwa na furaha na Yesu. Walikuwa na furaha, walirukaruka, walicheza cheza, walishangilia, wakakutana na kundi lile lililokuwa na huzuni. Yesu akafanya maajabu pale, akamwambia kijana inuka. Yule kijana akakabidhiwa mama yake, mama yake akawa na furaha. Lakini katika kufurahi mama yake, kuna watu pale walichukia. Kuna watu wasiopenda mazuri yatokee mahali popote pale. Kuna watu wasiopenda mazuri yatokee kwako, kwa sababu kuna watu walijua sasa ratiba msiba imeisha, maana yake sasa hatutachangisha tena. Maana katika kuchangisha misiba kuna watu wanakuwa na malengo ya kujinufaisha. Kwa hiyo kuna watu wanasema sasa ule mchele sasa nilikuwa nimepewa oda ya kilo 100, sasa basi hakuna msiba tena, maana hakuna msiba tena. Watu walikwenda kurukaruka, watu wakacheza cheza, watu wakafurahi sana. Mahali ambapo pana furaha tu peke yake ni kwa Yesu. Yesu akafanya jambo lililokuwa lenye huzuni ambalo hakuna yoyote aliyeweza kumpatia furaha yake mama yule. Yesu akampatia furaha kwa muda mfupi sana, pasipokuwa na vikao, dakika sifuri sana, chapu chapu Yesu akafanya mambo, kwa sababu kila kilichoko hapa duniani vyote viko mikononi mwako, ana uwezo navyo. Kwa tuamini sana wokovu, tujue thamani ya wokovu, tujue uzuri wa wokovu, maana ni mpango wa Mungu mwenyewe kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Ni huduma gani unahitaji? Labda ni upande wa afya, unamhitaji tu kumtegemea Yesu wetu, unahitaji kumtegemea Mungu wetu. Ni aina gani changamoto ulionayo? Ya aina gani? Hakuna changamoto isiyokuwa na ufumbuzi kwa Yesu wetu. Tunahitaji kumwamini tu, tutembee naye mahali popote ambapo tunaenda, tutembee naye. Wanafunzi hawa wa Yesu wakiwa wamejawa na furaha kwa matendo makubwa walioiona kwa Yesu akiyafanya, walijawa na furaha, walijawa na amani.
Hawakuwa na huzuni, lakini kundi la pili lilikuwa na huzuni. Lakini walipokutana wale watu, Yesu akaunganisha wote wakawa na furaha. Labda aliyechagua mwenyewe tu kwa maslahi yake tu mwenyewe, yeye ndiye aliyeamua kutokuwa na furaha kwa sababu ametaka mwenyewe. Unajua Mungu wetu ana kanuni ya kutokulazimisha mtu. Kwa hiyo watu wanaweza kafurahi, wakashangilia, watu wanapomsifu Mungu mahali hapa, watu wanapoabudu mahali hapa, yeye akawa ni mijadala tu ya kuangalia gauni gani amevaa yule, yule si yule, 1 2 3 na mambo mengine sana. Tunapokuja ibadani tunakuja kukutana na Mungu wetu, sio mahali ambapo tunakuja kukutana na watu ambao hatukukutana nao kwa miaka mingi. Sio mahali ambapo tunakuja kuoneshana kwamba yule sasa niye kwambia ndio yule, yule mchumba sasa niye kwambia ndio yule. Sio mahali pa kuja kuangalia lile gauni sasa nilikwambia yule fundi alishona suti ile. Sio mahali pengine popote pale pa kusema vitu ambavyo viko nje ya ibada. Ndio maana watu hawa walirukaruka. Ukaendelea kusoma, walikuwa ni wenye furaha, walikuwa ni watu wachangamfu, walikuwa ni watu wanaorukaruka na kucheza, kwa sababu katikati ya kundi lile walikuwa na Yesu. Kwa hiyo kuwa makini sana. Je, ni kundi gani ambalo unalo? Kundi gani linalokushawishi? Tumesoma pale, ukisoma pale mwanzo, wale wazazi wetu wa kwanza walipoteza umiliki na uhalali kwa sababu tu ya ushawishi wa nje. Kwa unaweza ukapoteza wokovu kwa sababu tu ya ushawishi labda wa watu maarufu, unaona, aidha watu unaowategemea, watu waliokulipia labda ada, watu waliokusomesha mpaka chuo kikuu, aidha watu waliosimamia ndoa yako, aidha mke wako au mume wako au yoyote yule unayemkubali. Kwa kuwa makini sana na kundi lolote lile unalokutana nalo, kwa sababu malengo ya adui ni kukuondolea furaha iliyoko ndani ya wokovu. Ili aweze kukumaliza, anatanguliza kwanza maneno ya kukuchomoa mwenyewe, yani unasaini mwenyewe, unajichomoa. Kwa hiyo Eva alisaini mwenyewe kwa kula lile tunda. Yote haya ambayo yalimsababisha Mungu akae kikao tena kwa sababu ya uchungu wa mwanadamu. Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye rehema nyingi, Mungu anayesamehe makosa, akaketisha kikao tena cha kurejesha mwanadamu. Kwa hiyo milango iko wazi, uwe mwenye furaha, usiwe na furaha, uchague mwenyewe. Kwa hiyo ni uchaguzi tu, lakini tunachojifunza mahali hapa, watumishi wa Bwana, ni kufanya uchaguzi unaoleta faida kwa familia, ni kufanya uchaguzi unaoleta faida kubwa sana kwenye shughuli zako, unaoleta faida kwa watu wanaokuzunguka, ni kufanya uchaguzi unaoleta ustawi na tofasiri ya kwamba hawa watu wana Yesu, kwamba hawa wana uwezo, sio uwezo wa kifedha. Niliwahi kusema mafanikio anayoyahitaji Mungu kwetu sio uwezo wa kiuchumi wala sio uwezo wa kielimu, ni uwezo wa kutambua huduma aliyoweka ndani yetu. Mengine yote tumesoma, kuna huduma nyingi ndani ya wokovu. Mengine yote Mungu anajua. Ni wakati gani utapata mke, Mungu anajua. Ni wakati gani utapata kazi, Mungu anajua. Ni wakati gani na wewe utakuwa kama watu fulani, Mungu anajua. Ni wakati gani utakapoendesha gari, Mungu anajua. Ni wakati gani wewe utakuwa na nyumba yako mwenyewe, Mungu anajua. Na naweza siwe nyumba moja zikawa ni mbili double, lakini unachotakiwa kufanya, usipoteze thamani ya wokovu kwa sababu wewe ni mnufaika. Ndani ya wokovu tumesema kuna huduma nyingi sana. Tunaona hao wenzetu walipata huduma nyingi sana. Watu hawa walipona, waliokuwa hawana furaha walikutana Yesu wakapona. Haijalishi kwamba mna huzuni kwa kiasi gani, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu wetu. Tunahitaji kumwamini na kumwelewa tu Mungu. Ni rahisi sana, ni rahisi tu kuamini, maana sio fedha. Watu hawa hatuoni mahali popote pale walipochajiwa wala kulipishwa fedha. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Natumia haraka kwa sababu muda umeisha, ili twende tumalize, turuhusu ibada nyingine ingie. Basi twende tuangalie ile Luka. Tusome ile Luka 5:4.
Luka sura ya 5 mstari ule wa 4, Biblia inasema, na alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Amen. Tunaendelea kuangalia CV, uwezo wa Yesu alivyotenda tofauti na watu wengine sana. Yaani uwezo wa Yesu, maarifa ya Yesu, ujuzi wa Yesu ulikuwa ni tofauti na viumbe vingine vilivyopita. Ilikuwa ni tofauti na manabii wote waliopita. Sasa hapa anakutana wavuvi, anaingia idara ya uvuvi. Watu wale anawakuta wanasafisha nyavu zao na hawakupata hata samaki hata kidogo. Anakuta wamekesha usiku kucha, hawakupata hata kitoweo. Wale watu kwa uzoefu wao Wao kwa uzoefu wao walijua ni jambo ambalo haliwezekani, labda tutajaribisha tena. Watu hawa yawezekana walikuwa na madeni rukuki, watu hawa walikuwa wanadaiwa, kwa sababu kwa wale wanaoishi maeneo yale ya uvuvi kwa zamani sana, ulikuwa unajaza mafuta ya taa, unaingia labda kwa muuzaji, unakopa vitu kama ni nyavu na vitu vingine, halafu unaingia majini, ukishauza ndipo unakuja kurudisha madeni. Kwa hiyo ukiingia halafu ukitoka bila kitu, maana yake wewe sasa umeingia madeni yasiyolipika. Watu hao walikuwa na huzuni kwa sababu wamechoka. Yesu akawaambia, shusha nyavu zako ukavue samaki. Yesu mwenye mamlaka na kila kitu kilichoko hapa duniani. Yesu mwenye mamlaka na ziwa na mabahari yote. Yesu mwenye mamlaka na uchumi. Yesu mwenye mamlaka wa kurudisha kila ambacho kilikuwa kinakusumbua. Tumwamini yeye tu peke yake. Alipozishusha nyavu, kwanza alibishabisha Petro, akabishabisha kwamba pana, akatumia uzoefu wake kama kawaida sisi binadamu tunatumia uzoefu wake kumuhusanisha, yani kuhusanisha na uwezo wa Mungu. Tunampangia mikakati kwamba Mungu hili haliwezekani, lakini Mungu yafanya hivi. Ni hatari sana kuonesha kwa akili yako ina uwezo kuliko akili ya Mungu. Unahitaji kusarenda na kutulia mbele za Bwana. Yeye mwenyewe afanye kila anachoona kuwa kinafaa. Kazi yako wewe ni kumwabudu Mungu wetu aliye hai na kumwomba Mungu afanye, lakini usianze kusema kwamba hapana bwana, hili hata babu yetu alishindwa, si mjomba, si alishindwa. Madhara yake unajua nini? Kwa nini haya yanatokea? Tunaingiza mguu mmoja ndani, halafu mguu mwingine tunaachia kwa wazee wetu, tunaachia kwa marafiki zetu kwa maana moja au nyingine, pasipo kujali wale marafiki zetu ndani ya mioyo yao wanawaza jambo gani, ndani ya mioyo yao wamefunga kitu gani, wamefunga uasi, wamefunga maneno yasiyo mazuri. Kwa sababu mwanadamu yoyote yule, watumishi wa Bwana, mwanadamu yoyote yule ameumbiwa moyo wa ibada. Usipomwabudu Mungu, una mahali pengine unapoabudu. Ukimwabudu Mungu kwa kiwango kidogo, kuna asilimia kubwa unapeleka. Mara nyingi sana iko hivyo. Sasa maisha yatakuwa ya shida na ya tabu sana, inaelekea kuwa na wasiwasi, mashaka kama haya aliyokuwa nayo Petro. Petro imani yake ilikuwa kwenye uzoefu, maana amekulia mahali pale sana. Wale wavuvi wao walijua kwa kanuni na desturi samaki zinavuliwa usiku. Ndio maana walisema tumekesha usiku kucha hatukupata kitu. Petro kuendelea kubishabisha alikuwa anapoteza muda. Maana Yesu akishasema ni mamlaka tayari. Maana Yesu akishasema anatenda. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba moja mbili, ukiambiwa kwamba toa huduma ili Mungu aweze kufurahi, wewe ukaanza kubisha, kwanza tuko busy, nalipa nauli nyingi sana kwenda kwenye makwaya, unaanza kuyaita makwaya kama vile hayakuhusu, unapoteza muda, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo huyu mtu kilichomsaidia ili aweze kufikia mafanikio ni pale aliposema, lakini Bwana, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Akakubali na akakiri. Tunahitaji kuwa watu wanaokiri na kuamini kwamba Bwana ana uwezo wa kutusaidia, na pasipokuwa na mashaka, wasiwasi na kuwa na mategemezi ya miungu mingine isiyoweza kutusaidia. Nimesema nje ya kumwabudu Mungu, nje ya kumtegemea Mungu wetu aliye hai ni kuabudu miungu. Ni sawa tu na ile miungu ya bahari, ni sawa tu na ile miungu iliyopigwa na Musa kupitia mkono wa Mungu kule Misri, iliyokuwa inawazuia watumishi wa Mungu wasitoke kwenye utumwa. Kwa hiyo kusudi la adui ni kuendelea kukung'ang'ania, uwe mtu wa kukata tamaa, uwe ni mtu wa manunguniko, uwe ni mtu wa kususa, uwe ni mtu wa kuzira, kurani kwamba sasa ningejua nisingeolewa na ukoo huu, bwana ukoo huu haiwezekani. Uwe ni mtu wa kulalamika lalamika kwamba huyu mume hanifai. Ujiangalie kwenye kioo na kujiona kuwa wewe ni mzuri sana kuliko mume wako. Nani kakwambia kuwa wewe ni mzuri kuliko mume wako? Waulize watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijione kuwa ni bora machoni pako. Binti unaanza kuchambua chambua kwamba huyu kwa na kitanda, mbona na suruali moja? Aliyekwambia kwamba kitakacho kutunza ni suruali ni nani? Kinachokutunza ni busara na hekima ya mtu inayomwelekea Mungu. Habari utakula nini, Mungu ndiye anayejua. Kwa hiyo vijana ni wasihi sana, msianze kuogopa maisha. Najua mna mipango mingi sana, vijana wana mipango mingi, niwe na gari, niwe na nyumba mbili na kiwanja, halafu ndo niingie maisha. Utapoteza muda sana na utazeheka, kwa sababu kanuni ya Mungu hairukwi. Ndio maana Yesu alipoenda kwa yule Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji alimwangalia kwa viwango vikubwa sana, akasema hapana, hustahili, sistahili mimi kukubatiza. Yesu akasema hapana, lazima yatimizwe yote. Kwa usiruke kihunzi kimoja eti mimi nataka nianzie pale pale wazee walipoanzia, mimi haiwezekani. Ndugu yangu, utasumbuka sana. Kwanza utaaminika. Kama una mke, kuaminika ni asilimia kidogo, inakuwa ni asilimia kidogo. Maana unaweza ukawa kwenye chumba chako na begi moja tu, Kwa hiyo unaweza kukopa vitu vya watu jioni ukatembea. Hakuna anayeweza kutafuta. Lakini kama una familia, kwa sababu pale kuna watu zaidi ya wanne. Kuna kikao cha mke na wewe. Halafu kuna ndugu wanaokufahamu. Kwa hiyo unadhaminika. Kwa hiyo ule, yani ile tuseme kama ni cheo au tuseme ni nafasi kubwa uliopewa ili uweze kufanya vitu vikubwa. Na Mungu wetu, sikiza watumishi wa Bwana niwaambie, chochote kile ambacho kinatoka kwa Bwana ni cha thamani kubwa sana. Ili Mungu hawezi kukupa huduma nzuri na kubwa kama kiwango chako bado ni kidogo. Ndiyo maana unakuta unapokuwa umeoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo hilo vijana walipendi sana, maana wanapenda mafanikio sana kuliko vitu vingine. Sisi hatukuanza na mafanikio. Sisi tulianza kuoa. Sisi tulilala chini. Mke wangu ni shahidi, anajua. Hatukuwa tunalalia magodoro sisi. Hatukuwa tunaendesha magari sisi. Hatukuwa na maduka sisi. Hatukuwa na chochote kile sisi. Lakini Mungu kama ishivyo akajua kwamba jambo hili litatimizwa kwa wakati gani, kwa sababu nimesema wokovu umesheheni vitu vingi sana. Wokovu umesheheni heshima ndani. Ndani ya wokovu kuna heshima. Ndani ya wokovu kuna taratibu zinazoangalia kwamba sasa kijana, kwa umri uliofikia au kwa hatua ulionayo unahitaji upate hiki. Kama ni wakati wa kujenga, viko mikononi mwa Mungu, utapata nyumba. Kama ni wakati wa ajira, utapata tu, viko mikononi mwa Mungu. Chochote kile unachokihitaji kwa Bwana hatuna mashaka. Wewe mtumikie Mungu na usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi. Wewe endelea kumtukuza Mungu kwa kujua kwamba Mungu anakujua hata zaidi ya unavyojijua wewe. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana huyu aliendelea kutengeneza maswali ya ujuaji ufahamu.
Amen. Amen.
Anaendelea kutoa sababu kama vile unavyotoa sababu wewe kwamba mimi ningejiunga na kwaya lakini mipango yangu bado haijakaa sawa. Unataka ikae sawa ukiwa wapi? Mimi ningefanya 1 2 3 lakini naona bado unajichelewesha. Huyu mtumishi wa Bwana alipokea akasema, sasa lakini kwa neno lako Bwana, akakiri kwamba yasiyowezekana kwake kwa Bwana yanawezekana. Akakiri kwamba uwezo wa Mungu ni mkuu kuliko akili zake. Yesu hazuiliwi na majira wala taratibu za kidunia. Yesu yeye anafanya kwa sababu ndiye aliyeumba. Biblia inasema wakati wa uumbaji yeye alikuwa ni stadi mkuu wa kazi na msimamizi mkuu. Jengo letu wakati tunajenga lilikuwa na injinia. Kwa wote waliwajibika kwa injinia. Chochote kile injinia aliulizwa, injinia wetu alitoa maelekezo. Chochote kile. Sasa utamdanganya kitu gani kwenye jengo hili? Injinia wetu naweza kumpigia hesabu kwamba bwana, ile jengo ngoja nikwambie, ile jengo letu lina nguzo kadhaa, injinia Matero nani? Kwa sababu chochote kile sisi wenyewe alikuwa anachora baadhi ya vitu hatuvijui, lakini yeye alikuwa anajua kwa sababu michoro yote imetoka kwenye fahamu zake na ndicho alichokisomea. Sasa Yesu yeye ndiye aliyekuwa mtendaji mkuu, alikuwa ndiye mtendaji wa kusababisha vitu viwe. Sasa wewe unamzuia kwamba pana, kwa taratibu zako, kwa sababu mjomba wako labda, kwa sababu shangazi yako labda, kwa sababu labda aliyekupa mtaji, aliyekusomesha labda hajataka, sijui na nini na hivi na vile. Hapana, wewe mwamini Yesu pasipo shaka, pasipokuwa na wasiwasi, uwe mwenye furaha, uwe mwenye kuamini kwamba Bwana anakwenda kufanya. Asubuhi ya leo neno hili liweze kuwa kutofautisha na siku zingine, litofautisha, lifanye mabadiliko makubwa kwenye maisha yako, ili maisha yako yaweze kutofasirika. Nimesema sio kwa kuendesha magari, vyote hivi anajua Mungu. Sio kwa kuwa na elimu kubwa, vyote hivi anajua Mungu. Sisi kazi yetu tu ni kuwa wenye furaha, ni kuwa wenye amani, ni kuwa watu tunaotimiza ushahidi wa Mungu kwamba hakika Bwana atafanya. Mengine yote tunayotaka atafanya Bwana mwenyewe. Sisi hatuna cha kufanya, tunahitaji tu kumwamini Mungu kwamba yeye ndiye sababu ya sisi kuwepo, na pasipo yeye sisi hatuwezi. Watumishi wa Bwana, tumpigie Bwana makofi mengi sana, halafu tusimame ili twende mbele za Mungu.
Amen.
Mpaka wakati mwingine tena, sisi hatuna la ziada kutoka hapa hapa FPCT Galilaya Temple. Nikukumbushe kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Utufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok na YouTube kwa jina lile lile FPCT Mafiga Media. Nikutakia wakati mwema. Ulikuwa nami Aki Donesian. Bye bye.